Ya mama mmoja mjane ambaye ndani mwake akaona ili aweze kujisalimisha, na akaachilia nafasi, akamwita huyu nabii mkubwa Elisha, akatenda muujiza. Sema muujiza. Na mama huyu akaagiza, kama kuna chombo chochote hapo nyumbani ambacho Mungu akujazie neema ya pekee. Mama akasema hapa nina chupa tu ambayo iko chupa, kaleta leta chupa hiyo hiyo, na kwa muujiza kabisa chupa ile ilijazwa mafuta. Na baadaye mbele huko kuna habari nzuri zinazosimulia ushindi, jinsi mama huyu alivyoachilia imani yake. Haya maono ambayo mmeyatamia ni Mungu mwenyewe ameruhusu. Na kama Mungu mwenyewe ameruhusu, na ndani yenu asante, kwa sababu Roho Mtakatifu ameweka ndani mwenu kujiongeza. Alafu watoto wetu wa kisasa wana neno mazuri kweli, kujiongeza. Mkasema hapana, tusikae na hichi kitu mikononi mwetu, mkajiongeza, mkipeleke kwa walengwa, kwa watoto wa Mungu. Haya mafuta yaliyojaa mikononi mwenu, mkasema hapana, tukae nayo, tutayapeleka kwa watoto wetu. Na leo tunaona hata kwa macho ya nyama jinsi ambavyo chombo chenu kimejaa, kimefurika. Mkasema hatuwezi kukaa nacho, tutakipeleka kule CHILD IN THE SUN. Tungempigia Mungu makofi mengi sana kwa ajili ya wamama hawa. Kwa lugha nyingine, Edeni wamesoma alama za nyakati, ya kwamba Mungu amewajaliza baraka nyingi, lakini hapana, hatuwezi kukaa na hizi baraka sisi peke yetu, tutazipeleka. Ninyi mmeshaugusa moyo wa Mungu, mmetoa, na iwe hivyo, watatumia kwa utukufu wa Mungu. Kwa nini nataja hili neno kwenu watoto wangu wazuri? Mahala pengine tulipeleka zawadi, tulipoondoka tu jamaa wakaingia mtaani wakaanza kuuza, lakini sio hapa. Amina. Tulipeleka na nguo, tulipomaliza ile ibada wakaingia mtaani wakaanza kuuza. Hichi kitu ambacho Mungu anakikataa, anasema msifanye hivyo. Kama na nyinyi mmejazwa, mmepewa baraka hizi, mmejaa na kufurika ndani mwenu, mmesikia furaha kuvipokea, mvitumie. Sisi tulioko Tanzania na wale wenzetu walioko kule Marekani, watakaposikia kwamba lile jambo ambalo tulipatana kama timu limefanyika kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, na wao pia watamtukuza Mungu. Hebu watoto pigeni makofi mengi kwa Yesu. Si tu AWOGA ya Tanzania, lakini kuna AWOGA nyingine iko kule Amerika, kule Ulaya. Wanasema wako watoto wetu huko nyumbani, tunatamani nao pia wapate zawadi. Wamama wale kwa moyo wa upendo kabisa wameleta. Ninatamani tutakapofika baadaye tuwaombee wamama hawa na wale wamama wa kule Amerika. Semeni amina. Kwa nini Mungu ametupendelea? Mungu ametupa upendeleo, ametupa tukio hili la upendeleo. Tena leo ikiwa ni Jumamosi, siku ya mapumziko mazuri kabisa. Wamama hao wameacha vitu vyote, kama tutaenda huko huko tukakae na hao watoto wa CHILD IN THE SUN, tuwatie moyo ya kwamba Mungu anawapenda. Ule wimbo wa kwanza mlioimba, Mungu ni pendo, kweli Mungu anabaki kuwa pendo kila itwapo leo. Mngejipigia makofi kwa sababu ninyi ni wataalamu. Na ashukuriwe Mungu kwa sababu ya wale madereva. Amini watie moyo kwa wale wengine ambao wanaendelea kujifundisha kushona, kazi za welding. Ninawaambia hivi, hizi kazi huko mjini, huko mtaani, kazi zipo, ajira zipo. Mfanye kwa bidii, msome kwa bidii, muhakikishe hili jambo linakuwa la kwenu. Mzee Yohana anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe kama vile roho yako inavyofanikiwa, ndivyo na mambo ya mwilini pia yafanikiwe. Na hivyo ambavyo jinsi ambavyo mnaingia darasani mnajifundisha, tulieni vizuri walimu wanapoachilia utaalamu ndani mwenu. Tunachotamani kuona na kukisikia mwakani, mmefanikiwa, mmeenda huko mjini, mmeenda huko mikoani, mmerudi, mmeshakuwa wataalamu, na tunatamani kusikia habari njema ya kwamba mmefanikiwa. Amina. Kwa hiyo mkiwa madarasani, mtulie, mfanye yale ambayo walimu wetu wazuri na mkurugenzi wetu anaachilia ndani mwenu, kusudi kubwa muendelee mbele. Na huko taifa la Tanzania wanafahamu tunapeana kazi kwa zamu. Watu wengine wanakuwa wazee, wanastaafu, wanachoka, na ninyi mnaingia kazini, mnashika zamu kama wataalamu, kama fundi cherehani, kama fundi welding, kama dereva, kama mtaalamu awai yote, kile ambacho Mungu ameweka ndani mwako unaingia zamu, kwa sababu na hawa pia watachoka. Wakichoka na ninyi pia siku moja mtaunganisha. Fanyeni jambo hili tulifanya, lilikuwa la baraka. Amina, marafiki zetu wazuri, ninawatia moyo hivi ili kuwepo kwenu katika kituo hiki, mtu Msiichezee hii nafasi, itumieni vizuri. Ehe. Nani atuongozee ule wimbo Happy Birthday?
Wimbo wa Happy Birthday tunaujua? Tunauimbaje? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mama Rachel, Bibi Rachel. Happy birthday. Haya ni bibi, tuimbe tena.
Happy birthday, Bibi Rachel. Happy birthday to you. Ongeza makofi mengi kwa bibi. Uendelee kumpa maono mapya yeye pamoja na marafiki zake wa AWOGA. Bwana, tunawazungushia uzio wa moto, malaika walinzi mwalinde. Amani yako Jehova ikae ndani ya mioyo yao. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, na sisi pamoja na watoto wetu wa The Child in the Sun na uongozi mzima, Bwana, tunainua mikono yetu juu tukikushukuru, tukikutukuza. Pokea sifa na tukuzo penye kiti cha enzi, maana Jehova hatutachukua hata chembe ya utukufu wako. Na libarikiwe jina lako sasa na hata milele. Amani yako Yehova, ile Yesu uliyosema, amani yangu ninawapa, ninavyowapa mimi, sivyo kama ulimwengu unavyotoa. Amani yako Yesu ikae na sisi sote, utubariki sasa na hata milele. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wana wa Mungu wote tuseme amen.
Neno linasema msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba na kusihi pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Nayo amani ya Mungu inayopita fahamu zote itailinda mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Neno linatoka katika AWOGA hilo, dada yetu, wewe umekumbuka kumshukuru Mungu katika yote. Umekuwa kumshukuru Mungu pamoja na watoto hawa rafiki zetu. Amani ya Kristo iendelee kukulinda siku zote za maisha yako.
Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Ya mama. Mama Lecho. Happy birthday. Tunafurahi vijana Chalize sani, moyoni mwetu umejaa amani. Happy birthday ya mama, twafurahi sio mzani. Happy basi, mpigie makofi mama, leo siku yake, ajisikie furaha moyoni mwake. Mama Lecho. Happy, happy birthday. Happy, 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 happy. Mama Lecho. Ya mama. Mama Lecho. Piga shangwe kwa mama eh. Hapa shangilia shangwe kwa mama. Wote. Happy, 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 mama, happy mama. Mama Lecho. Mama, leo siku yako, tunafurahi vijana wako, tunakuombea sisi watoto wako mama. Mama Lecho. Happy, happy birthday, happy birthday ya mama. Mama Lecho. Happy, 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 happy. Happy birthday.
Kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ni kwa neema tu. Hakuna nilichoweka cha kusema nimewekeza nifike miaka 50, hakuna. Kesho yangu iko mikononi kwa Mungu, leo yangu iko mikononi kwa Mungu, kama ambavyo roho zetu wote hapa ziko mikononi mwa Mungu. Amen. Kwa kila unapopiga hatua ya siku moja na saa moja na sekunde moja, lazima ukumbuke kumwambia asante Yesu, maana umeniweka hai, umenipa uzima.
Amina.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo mimi kwanza nikishukuru kituo, Na uongozi mzima wa Child in the Sun, Paul mkurugenzi, daima nimekuwa nikiwasiliana naye. Kwanza huwa ananipa neno la siku, mara nyingi mimi nafurahi. Asante sana kwa ujumbe ambao huwa unanitumia wa kunibariki na kunifundisha mistari ya Biblia na kusoma. Kwa kweli nabarikiwa, nashukuru sana. Lakini si uongozi tu, nyinyi watoto ndio mmefanya tuwepo hapa, si ndio? Nyinyi watoto ndio mmefanya tuje leo hapa. Wafanyakazi tuko nao, lakini pia na wao wako hapa kwa ajili yenu. Amen. Wako hapa kwa ajili ya kuwalea, wako hapa kwa ajili ya kuwafundisha, wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mmekaa vizuri kwa ajili ya kufikia umri wa kujitegemea. Nyinyi mko kwenye umri wa kujifunza. Mchungaji amesema vyema, jifunzeni kwa bidii. Ukiona nyani mzee amekwepa mishale mingi. Kwa hiyo katika miaka 58 nikisema nianze kusema vitu gani na vitu gani nimevikwepa, hatutamaliza leo. Lakini ujue tu kwamba kwa utukufu wa Mungu nimefikia umri huu, nimepita katika milima, nimepita katika mabonde, nimepita katika kufiwa, nimepita katika uzazi. Kwa hiyo yani vyote hivyo nimepitia. Amen.
Amen.
Na nyinyi kama wajukuu zangu nawatia moyo kwamba fanyeni kazi kwa bidii. Hakuna kitu kinachokuja kwa lele mama. Fanyeni kazi kwa bidii, lakini umtangulize Mungu katika yote unayoyatenda, maana yeye ni yote katika yote.
Katika yote.
Amen.
Amina.
Basi nina keki ambayo tutakata.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mama Rachel. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear Mama Rachel. Happy birthday to you.
Rudia mstari wa kata keki tena.
Kata keki tule.